Kenya Police FC inasaka kubadili mwanzo wao mbaya katika ligi kuu ya soka hapa nchini wakati watamenyana na Bidco siku ya Jumamosi, yani hapo kesho. Police chini ya kocha mgeni Zdravko Logarusic hawajashinda mechi yoyote msimu huu na wako katika nafasi ya 16. Davis Meria na taarifa zaidi.
Ni kikosi cha klabu ya Kenya Police kikipasha misuli chini ya kocha mgeni Zdravko Logarusic ambaye anachukua hatamu kutoka kwake kocha Francis Baraza aliyepigwa kalamu kufuatia mwanzo duni msimu huu.
Players, they have to prove themselves, because if they are not proving themselves, we're going to make some cuts.
Loga anavyofahamika na wengi, anatua Kenya Police na malengo chungu nzima,
The task is not easy. I know I'm going to be hunted from the other coaches also. They want to take my neck and this, but that's a good competition.
malengo ambayo yalichangia usimamizi wa klabu hii kumtwika jukumu la ukufunzi.
Alikuja msimu uliopita, tukakaa naye akatupatia mawaidha jinsi ya kumold team vizuri, lakini hatukuweza kukubaliana. Lakini tulipoona kwamba tunapata bumps katika safari yetu, tukaona mara moja tumlete mapema kabla timu zingine hazijapiga hatua.
Mechi dhidi ya Bidco Jumamosi wiki hii itawapa nafasi ya kusaka ushindi wao wa kwanza msimu huu.
We have to think what we have to do tomorrow, and we have to try our best. Bidco will not for sure come just to give us points.
Ujio wa kocha wa kwanza wa kigeni katika klabu ya Kenya Police FC unawapa imani tosha ya kuweza kusaka taji la ligi kuu ya soka nchini kwa mara ya kwanza msimu huu. Davis Mberia, KTN News, michezo.
Siku moja kabla ya kumenyana na AFC Leopards baada ya wikendi hii, klabu ya Shabana FC imetiwa motisha ya shilingi 300,000 na sare kutoka kwa waziri wa mawasiliano na teknolojia Eliud Owalo. Shabana wanashikilia nafasi ya 17 wakiwa na jumla